Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pitapita za Kwangu. Nikawa napita hapa kule na kuna mambo mengi ambayo yanazidi kujiri. Niruhusu nikujuze tu kwa kiduchu baadhi ya maeneo ambayo niliweza kufika. Nilianzia wapi? Nilianzia kule Bombolulu. Bombolulu wapi? Mombasa. Watu wa Bombolulu mpo? Ambapo kuna kipusa mmoja atema Buda akidai ameishiwa na nguvu ya kifedha. Yaani unafika mahali umeolewa na mtu, mmekaa pamoja vizuri, alafu unamkataa kwa sababu ameishiwa fedha, amekuwa hoyae na mmekula pamoja naye pesa alikuwa nazo. Tabia gani hii? Na mlikuwaje? Kabla nikujuze pale, iwapo ndio wajiunga nasi for the first time, chini hapa kuna neno subscribe, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini, nitakuwa vema zaidi. Subscribe pale na Mungu akutende wema. Naam. Nikawa basi natafakari, of course, na click notification bell ambayo iko hapa chini. Nikawa natafakari kuhusu kisa hiki ambapo basi kipusa mmoja wa hapa aliibua gumzo baada ya kukiri wazi kuwa amemalizana na Buda aliyekuwa akitoka naye akidai mteja akishalipia huduma biashara huwa imeisha. Mrembo huyo alisema hakuwa kwenye uhusiano wa mapenzi bali dili ya muda tu. Yaani kwa sababu ameishiwa pesa unasema ilikuwa ni dili ya muda, hii ilikuwa ni ka contract kameisha. Surely wanaume, hey. Mungu awasaidie. Unafika mahali mtu anamaliza za kwako alafu anaishia. Haya, ukitafakari hayo nikavuka mpaka Kithimani kule Yatta. Kithimani Yatta, kuna jombi mmoja mtaani hapa alijipata taabani baada ya kushambuliwa na rafiki yake kwa kuchepuka na mpenzi wake. Yaani marafiki, hiyo hapo nimefikishana. Naam, mmoja anasema hivi, sikuogopi hata kama una mali nyingi kunishinda, ukipenda niroge, lakini sitakubali umchezee mpenzi wangu. Jamaa alimwambia rafiki yake. Polo alikuwa ameanza uhusiano na mpenzi wa rafiki yake baada ya kumpagawisha na mali, na wakawa wanatoka kwenda kujiburudisha. Uhusiano wa jamaa huyo na mpenzi wake ulianza kudorora ghafla. Yaani mtu unajua akifika mahali akishapata mwingine kule, nakwambia huwezi tumikia mabwana wawili. Kwa hivyo huyu akawa ameanza, kumbe akaangalia akaona uhusiano na mpenzi wangu unadorora kwa nini? Akagundua kumbe ni rafiki yake ambaye anamnyang'anya na anatumia pesa zake kwa sababu yeye hana pesa. Kwa hivyo yeye anatumia pesa kumnyang'anya mpenzi wake. Wanaume surely, wanadada ni wangapi dunia hii? Unang'ang'ania tu mmoja, unataka kunyang'anya mtu wako. Haya, ilifanyika wapi? Kithimani Yatta. Ah, mwanaume ni bidii. Kitoka kule basi nikavuka moja kwa moja hadi inaitwa Iwanjao kule Meru. Iwanjao Meru, watu mpo kule. Ambao basi kuna kidosho mmoja wa hapa aliwazima dada za mumewe walipotaka kumtwika kaka yao jukumu la kulipia wanao karo, wakidai alikuwa na mshahara mnono. Inasemekana kuwa akina dada hao walipata wana nje ya ndoa bila kujali, wakisema hawakutaka kuolewa. Yaani wewe unasema vizuri hutaki kuolewa, alafu sasa umeenda kwa mume wa mtu ambaye ni ndugu yako ndio, lakini mume wa mtu ana watoto wake pia, mnasema awalipie. Mlipokwenda kutafuta watoto kule nje mlikuwa mnamwambia, na saizi wameenda tu. Na kweli unajua kuna wale ambao wameenda na wamejaribu ndoa imekataa, wamejaribu mambo imekataa, lakini huyu si kwamba amejaribu imekataa. Wenyewe wamesema tu hataki kuolewa, wanataka tu watoto, na watoto wenyewe wasomeshiwe na ndugu yao juu ako na pesa nyingi. Shame on you. Kwa hivyo mke wa huyu ndugu akasema no, sitakubali, ni ndugu yenu ndio, lakini mme wangu. Ai, wanawake si mnakuwa na msimamo. Haya, semi kitu, lakini nafikiri hapo ndio ndugu alisaidiwa. Nikitoka kule basi nikavuka mpaka Malindi mjini. Malindi mjini kuna dem mmoja wa hapa alimkemea mumewe akimlaumu kwa kumwachia majukumu ya nyumbani kana kwamba ndoa ni yake peke yake. Mrembo alikuwa amechoshwa na kubeba kila jukumu ndani ya nyumba, kuanzia kwa kulea watoto, kazi za nyumbani hadi kupanga na kufadhili matumizi ya familia. Yaani mama anafanya wanaume ambao twafika mahali, yani wewe ni mzembe tu na kila kitu umeachia mama. Wacha mama ni msaidizi, wacha akusaidie, lakini usimwachie kila kitu bana. Usimwachie kila kitu, wacha akusaidie tu. Ah, jitume, jitume mwanaume. Mwanaume ni bidii. Jitume bana. Ah, haya mambo ya kushangaza. Kwa hivyo mama akasema, amemkemea mume akasema hapana, sitafanya hivi. Wanawake huchoka. They are not wired to do that. Haya, ruhusu nimalizie basi eneo la wapi? Chepalungu kule Bomet. Chepalungu, kuna kisa kimoja ambacho kilitokea ambapo kuna mwanasiasa mmoja limbukeni wa hapa aliwalaki watu waliofika kwake kwa basi hivi majuzi shingo upande kwa kutowaamini. Inasemekana kwamba jamaa huyo alitangaza mwezi uliopita kuwa anawania kiti cha kisiasa na Tangu wakati huo amekuwa akiwapokea watu wachache nyumbani kwake. Juzi jamaa huyu alikuwa akijiandaa kutoka kuelekea zake, basi kubwa lilopofika nyumbani, yani wanakuja pale wakule chakula, wanakuja pale wape pesa. Kuwa mwanasiasa pia ni kazi, si mchezo. It is not a joke, it's not a walk in the park. Kwa hivyo alifika pale akaona this is too much, oh, this is too much. Hata akiwa wewe utatoboa. Watu wamekuja na libasi kubwa hivi, wanakuja sasa, wanakuja kwako, wanakuja kwa mwanasiasa wao. Na umetangaza tu juzi unataka kuwania kiti, hata si tumeshaishinda, hajaishinda kiti. Sasa ndio haya, ndio hapo basi. Yalifanyika vipi? Yalifanyika eneo la kule Chepalungu, Bomet. Na kuambia ulimwengu huu una mambo, tunasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Mimi hapa ni VMM, nikumbushe kwamba chini ya video hii kuna neno subscribe. Click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako hapa, na Bwana akutende wema. Ni katika Pita Pita za Kwangu, nami hapa VMM, kipenda Victor Mandala. Subscribe and bye bye.